Safu yao ya ulinzi ni hivi. Karabushe Mwa umemuona? Karabushe Mwa umemuona? Wanalia na refa. Dabi hii hapa watalia na refa. Dabi inayokuja watalia na Mangungu. Ikitokea tumekutana kwenye FA watatafuta hata mtu wa kulia naye. Yaani hapa ni mwendo wa kulialia mpaka kujua Ahmed Ally ndo anawazuzua, anawadanganya, anawaambia wana timu bora. Kayoko tena Kayoko kipindi cha kwanza kawabeba sana hawa majamaa. Ni vile tu hawanaga shukrani. Ni kama vile Mangungu wanavyowapigania, lakini wakikwama kidogo wanarudi kwa Mangungu, warudi kwa mtu mwingine. Kayoko alivyo turn up kuja kuchezesha kwa haki, ndo walikuja kugundua Kayoko hayuko upande wao. Oya, kama leo safu ya ushambuliaji ya Yanga. Mimi nilikuwa nimeshika hii fimbo, ilikuwa imebeba bendera, lakini nikasema mechi ikiisha washambuliaji wote wa Yanga na wachapa fimbo, kwa sababu chances zinatokea, hawafungi. Karabushe Mwa beki ajue hata kukaba. Yaani Kennedy Juma unamuondoaje kwenye timu, unamleta Karabushe Mwa? Una Hamza wamemsifia hapa spare man, sijui anajua kukaba vizuri. Kumbe mchezaji mwenyewe hana energy ya kucheza dakika 90. Kapimwa upepo kweli kweli. Kwanza Hamza ameanza kula Faza Bernard ya Ubaya Ubwela. Ni vile tu tuko uwanjani na nyinyi mpo uwanjani. Mkirudi kuna clip inatembea, muda timu zinaingia uwanjani. Hamza hata ameshindwa kujicontrol kwenye maji. Ndo akaweze kumkaba Clement Mzize, akaweze kumkaba Max Nzengeli. Oya, kama kuna kitu Simba kinawaumiza, sio Kayoko, sio Ahmed Ally, sio Mangungu, ni Max Nzengeli mpia. Yaani Max, linapokuja swala la Max na Simba ni kandoa fulani. Kibu alifungaga magoli mawili hapa ikaonekana ndo mkandaji wa Yanga. Max ili ni goli la 4 anafunga. Ndo nakwambiaje, wakitoka kulia na Kayoko, walie na Ahmed Ally, alafu ndo warudi kwenye timu yao, wakae waanze kulia na kina Karabushe Mwa. Juzi ngoja ngoja. Juzi tulifanya media kwenye bodi ya ligi wiki ya mteja. Nikawa namwambia kaka yangu Boimanda, hii ligi Yanga tunacheza tu kuwasupport wenzetu, timu yetu ni kubwa. Boimanda akawa anacheka akaniambia acha mambo yako. Nadhani sasa hizi nikimpigia simu yangu Boimanda ataniambia Yanga tuna deserve kucheza. Kushinda mechi 4 mfululizo dhidi ya mpinzani wako wa jadi ni jambo kubwa vibaya mno. Yaani ni jambo kubwa vibaya mno. Sasa nawatuma na maiki zenu hizi muende kule Bunju mkasikilize tena Ngonjera. Haiwezekani wiki nzima Mzamiru tunataka kuwafunga Yanga, Zimbwe tunaenda kuwafunga Yanga, Ateba nitampita Baka nikafunge, Ahmed Ally tulikuwa tumedraw na Coast mtego. Sasa mmedraw na Coast ni mtego, mmekuja mmefungwa na Yanga, mmeingia kwenye mtego mwingine. Yaani Simba ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Yule Karabushe Mwami nacheza. Sio tumeonyesha ubora wetu. Leo tumeondoka na magoli machache. Simba ni timu mbovu. Tunavyoongea sasa hivi wako nyuma kwa alama 5. Huu ni mzunguko si wa 6 mpaka wa 7. Mizunguko 20 ikifika, Azam atakuwa yuko nyuma yetu, sisi Yanga tukiwa mbele. Hii nakwambia sifichi. Walianza na Coast, wametoka na Coast, wamekuja wamechabangwa na Yanga. Mechi inayokuja ni kesho kutwa, kutoka kesho kwenda kesho kutwa. Wanacheza hapa Mbangula, hapa Jumanne Elfazili, Sokoine, kudadadeki, tutakutana tu. Sisi ni people. Tuliwa Pinipini Kamara mechi ya pili mfululizo. Na kama leo Clement angekuwa na akili zake fasaha, Maxi mwenyewe sema Maxi anaomba nyinyi. Yanga sasa hizi tulipofikia, timu imeshatupa furaha sana. Tunamuomba Engineer Hersi, Galib Saidi Mohamed JSM watuletee na sisi pasta wa mashabiki. Max haiwezekani anaombewa kila siku, yeye anafurahi tu, na sisi mashabiki tufurahi.
Kuna binadamu ambaye kama atajuta maishani mwake ni Ateba. Yaani wewe ukatangaza tukatangaza eti umma eti itaifunga Yanga. Yaani Baka alichomfanyia ndo duniani mabeki makatena mfanyia vile. Mpaka mechi inaisha. Ateba anaenda kuomba maji. Hajapiga shoot off target hata hii. So on target. Yaani Peter Shalulile akose dakika 180. Yule mzigo ndo apate shoot off target. Leo tumecheza, nilikwambia wewe. Yule Debora ni kiungo mbali, ni mchezaji wa timu ndogo ndogo. Leo alikuwa anakanyaga watu. Kama Kayoko angekuwa serious, wa kwanza kupewa kadi nyekundu katika ile mechi alikuwa ni Debora. Si unanielewa? Leo Kayoko kama angekuwa serious, mchezaji wa kwanza kupewa kadi nyekundu alikuwa ni Abdulrazak. Ilikuwa ni straight red card ya Ema ya Dube. Beki wa mwisho akazidiwa kwa sababu ya umri wa wazee na vijeba, kashindwa kukimbia. Dube kamwekea mbele, anachukua mama mongo goalkeeper, kavuta jezi kacheza na rafu. Kayoko kwa sababu kwa kushindwa kufuata sheria, kampa kadi ya njano, lakini kwa mujibu wa sheria ni straight red card. Ile ambayo amecheza Pipi Kamara, kama Kayoko angekuwa serious, ile ya Msonda ikopo ni penalty. Hizo changamoto ambazo tumesema, hizo changamoto zote zimetokea katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili katika linesman ambao kipindi hiki alikuwa ni Mohamed Mkono.
Mohamed Mkono, mimi niandika na Instagram yangu katika mechi iliyopita ya Ngao Jamii, alikataa goli mbili, alikataa goli ya Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki. Vile vile akakubali magoli ya offside ya Simba kule Zanzibar. Kwa tunakubaliana na Tanzania, Mohamed Mkono katika management afai kuchezesha mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini vile vile nimekuambia ni ubora. Isaya Dede, ungeambia nini dunia? Timu ambao hawajawahi kuchukua hata medali ya kafu ikaenda kumfunga timu ina medali ya kafu. Timu ya kombe la shirikisho la kina mama ikamfunge timu ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi nikawaambie mashabiki wa Simba na wote, Yanga ni zaidi ya Popo Bawa. Popo Bawa na sifa moja kubwa, haikupitia lazima utangaze. Yaani kama Yanga ilivyo, useme Simba lazima aseme Yanga kama ni bora. Wasiposema ni bora, maana yake tutakuwa tunamrudia pale pale, kuna kidonda kile pale pale. Ni zaidi ya Popo Bawa.
Wenyewe wanasema kwa nini mbona sasa hivi mnawafunga kamoja kamoja, kwamba uwezo wao umezidi kuimarika, wamezidi kuwa bora.
Kwanza kitu kizuri, kwa nini tunafunga bao moja moja? Changamoto za marefari nimezihadisia. Isaya Dede, nimehadisia changamoto za marefari. Lakini bao moja ni ndogo. Kamuulize nguruwe watoto wangapi bao moja?
7.
12 nguruwe bao hili. Moja. Kama wewe unaona bao moja dogo, waambie basi aje kesho asubuhi. Tunachokifanya ni kimoja, mashabiki wa Yanga. Hii inatangaza rasmi. Kesho asubuhi saa 11 tunamnywa supu na mabango tunambandikia.
Supu tu.